Kipaumbele cha kwanza ni kuimarisha huduma za kinga dhidi ya magonjwa, na hapa tutawekeza katika masuala ya lishe, chanjo kwa watoto, huduma za afya, usafi na afya mazingira, na utekelezaji wa mpango jumuishi wa wahudumu wa afya ngazi ya jamii, ambapo huduma za kinga, Mheshimiwa Spika, tumetenga kiasi cha bilioni 117.6. Kipaumbele cha pili, Mheshimiwa Spika, ni kuimarisha upatikanaji na ubora wa huduma za afya zinazotolewa katika vituo vya kutoa huduma za afya kuanzia ngazi zote ya zahanati hadi taifa. Mheshimiwa Spika, kilio cha wananchi sasa hivi, tumewekeza sana kwenye majengo, tumewekeza sana kwenye vifaa tiba, lakini tunataka kuwekeza sasa kwenye ubora wa huduma. Na kwenye hili, Mheshimiwa Spika, kubwa tutakalolifanya kuendelea kuimarisha upatikanaji wa dawa, upatikanaji wa damu salama, kuimarisha huduma za uchunguzi wa magonjwa, kuimarisha na kuunganisha mifumo ya TEHAMA katika vituo vya kutolea huduma za afya. Mheshimiwa Spika, tunaamini hatujatumia vizuri maendeleo ya TEHAMA. Kwa hiyo tukiwekeza kwenye TEHAMA tutapata ufanisi, tutaimarisha udhibiti na kupunguza gharama katika utoaji wa huduma za afya. Lakini pia tutaimarisha ubora wa huduma za uuguzi na ukunga, lakini pia tutaendelea kuimarisha masuala ya damu salama. Mheshimiwa Spika, kipaumbele cha tatu ni kuimarisha mifumo ya ugharamiaji wa huduma za afya nchini. Mheshimiwa Spika, ngoja nimalize 10 alafu labda kazi mama na mtoto ili kupunguza vifo vya watoto wachanga na wajawazito. Kipaumbele cha tano, kuimarisha upatikanaji na uendelezaji wa wataalamu katika sekta ya afya kwa fani za kati, ubingwa na ubingwa bobezi. Cha sita, kuimarisha huduma za matibabu ya ubingwa na ubingwa bobezi. Saba, kuendeleza na kusimamia afua za tiba asili na tiba mbadala. Nane, kuimarisha upatikanaji wa huduma za magonjwa ya kuambukiza, magonjwa yasiyo ya kuambukiza na magonjwa ya mlipuko. Tisa, kuimarisha huduma za afya ya akili, huduma za utengamao hususan kwa watoto, wazee na watu wenye ulemavu. 10, kusimamia tafiti na matokeo ya tafiti kwa ajili ya kuboresha sekta ya afya.